Anakufanyia, anakukosea heshima aje, anakuembarrass. Ulishindwa hata kuverify kama statement ni fake or not. Umeletewa mpaka M-Pesa. Kwani we Mungu wako anakuaibisha aje wewe? Maybe unafaa kuinamisha mkundu vizuri, ache kuangalia juu ukienda kuswali. Akujibu poa, umesikia? Huyo Mungu wako ni mpumbavu kwa sababu ulishindwa. Unasikia? Ulishindwa kuprove eti pesa ziliibiwa. Mpaka wa leo hujaileta statement ya kuonesha Diana Rose alireceive pesa ya namna hii. Umeshindwa mpaka wa leo. You've never brought any statement to show how much I received, but you are accusing me of theft. So huyu Mungu wako anatokea shimo gani? Ni sewage namba ngapi ndio huyu Mungu wako anatoka? Hebu anza kuswali vizuri, pengine uweke mboro ikiangalia juu. Ndio hiyo maombi ifike vizuri, takataka hii.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kusikia pia nyinyi mjisikie nyinyi wenyewe mtu akielezea, si ndio? Sipasi kuwa nawaelezea mimi mwenyewe. Wacha niwekee nini, wacha niwekee mjisikize nyinyi wenyewe. Tutapuru tapuru. Mimi uzuri hata sikufika form 2, we koma. Na ya mimi wenyewe nilifikanga class 8. Lakini I dropped form 2 first term. Hapo ndo nilidrop. I'm a school dropout. I'm a dropout. Acha niweke tusikize.
Exercise for the second account. I will go ahead. We're now in the account that starts with 25474681. I will go ahead and blur the individual's details and then go and blur the columns that we don't need to cover, blur away the personal details. So then now I can zoom in for you. Okay, so we are now here in the account 25474681. The date again, the transaction number, receipt, and we have hidden the details of the individuals. Status is confirmed. So we go in the column money in to find out how much money went in there. Click on the money in column, scroll down, go down to the menu bar at the bottom and look for the sum. So here we see sum. We have a number of 2,242 transactions that went in there, money in, and this sum comes to 4,841,682,054 cents.
Imehang ama ni nini vile?
Ehe. Ati hiyo sasa
Imehang ama imeisha?
Imeisha. Sasa nilikuwa nataka kuona ati wanataka kunibully. Ngoja ni record kitu. Ngoja niwasikizishie.
Mbona wakubuli na wao wanajua wako right? Hizo ni threat za bure.
Box yangu sahii iko na more than 800, more than 800 guys. Inbox yangu matusi.
Zobu, zobu.
They are sending
Eh, Judge, no ni zobu, zobu.
niwaonyeshe sahii, hata sijazifungua, more than 800 people are bullying me.
Hata ni
Guys, you think you're going to overshame me because you are bullying me? Yeah. Why are you bullying me? Why? Why are you mobilizing people to bully me? I thought it was just a TikTok thing. Why? Why should this be an issue on TikTok while you guys were doing the same thing? Hmm? Let me show you something.
Hey, hey.
Let me show you something. Guys, yani hizi zote. Can't you see? Hizi requests zote nimeziangalia. Let me show you something. Unaona hizi request zote hizi? Let me hide. Kuna watu wananijulia hali sahi. Guys, usinitext sahi kwa sababu ita pop up kwa screen. Unaona hizi zote guys. Hizi zote ni matusi. Hizi they are bullying me. I don't know why, because we are speaking out the truth. Why are you bullying me guys? Mbona mnanitusi? Why? Si mnajiamini nyinyi ni mgonjwa wa accountability.
Eh, wanacheza.
Why are you turning this issue to become a beef? Eh?
Sakena.
Mimi, I'm very sure and I'm proud of myself. If there is one thing that I've done, is what I did.
Mimi natishiwa.
Kama kuna kitu ya maana sana nilifanya, sometimes niliwaambia God reveals himself in petty petty issues that you can never ever.
Wacha nijibu from statement yake ya mwisho. Amesema ni kazi ya Allah. Huyo Allah wako baby ni mpumbavu kabisa. Anakufanyia, anakukosea heshima aje anakuembarrass. Ulishindwa hata kuverify kama statement ni fake or not. Umeletewa mpaka M-Pesa. Kwani huyo Mungu wako anakuaibisha aje wewe? Maybe unafaa kuinamisha mkundu vizuri, ache kuangalia juu ukienda kuswali. Akujibu poa, umesikia? Huyo Mungu wako ni mpumbavu kwa sababu ulishindwa. Unasikia? Ulishindwa kuprove eti pesa ziliibiwa. Mpaka wa leo hujaileta statement ya kuonesha Diana Rose alireceive pesa ya namna hii. Umeshindwa mpaka wa leo. You've never brought any statement to show how much I received, but you are accusing me of theft. So huyu Mungu wako anatokea shimo gani? Ni sewage namba ngapi ndio huyu Mungu wako anatoka? Hebu anza kuswali vizuri, pengine uweke mboro ikiangalia juu. Ndio hiyo maombi ifike vizuri, takataka hii. Haya, na kujibu tena ingine. Unasema you are being bullied. Have you gone through magazeti and you see how you troll people with your videos? Have you gone through your recordings to see how much you troll people and you body shame people with your videos? Una claim ati watu 800 wameingia kwa inbox yako ati kukubully. Enda uangalie comments za magazeti when they troll people and you intentionally create videos that are bullying and dehumanizing people to the extent yenye mna edit mpaka ma videos. Muli edit video sauti yangu mkiweka na ya Githaiga kudanganya ya kwamba nilisema Githaiga anafaa kuwa reported account. And I was trolled and bullied because you wanted content and that's what you did. So you have no audacity or moral ground to talk about bullying. Magazeti has a foundation for bullying. That was the core foundation. That is how you came to be born. That is how you became Magazeti, because the foundation of Magazeti was trolling and bullying.
All of you are products of sycophancy. Mulitoka kwa mkundu ya Jacqueline pali mlikuwa mnasema eti yeye ni mama yenu. Si huyu mjinga ndiye alikuwa anaita Jacqueline mama? Mama ni nani? Hii takataka. Ati alafu huyu sasa ati anaongelelea accountability. Gosh. Kaa chini. Don't talk about accountability, Dula, any day. Vile Jacqueline alipotea hapa na pesa, si wewe ndio ulikuwa unamwambia mam, you don't need to answer anything? Ama ilikuwa ni nani? Was it not you mwenye ulikuwa unamfuata ambako umeingiza kichwa yako kwa mkundi yake ikakuwa bare duko, ukisema ya kwamba asijibu chochote kuhusu accountability? Ama umesahau haraka aje? You forgotten? Eh? When we were questioning the legitimacy of the schools za Jacqueline, ulifika wapi? Mlifika wapi na yeye? Eh? Hala? Don't pretend. Spiky, yes. Don't talk about me abusing people with religion. My religion has been abused. My religion has been abused. My religion is my mother, my ancestors, the people I worship. If you abuse my religion, I'll abuse yours. If you body shame me, I'll abuse you with your religion because my body is what I worship. Dula has body shamed me for years on his platform. Amekuwa akini body shame akiweka picha zangu za kitambo. My body is my temple. That's the thing I worship. Ala? So you don't talk to me about bullying. Alafu kijinga kimekaa chini kikisema ati if there's anything good I've ever done is doing what I did yesterday. No, that is not anything good you've done. You just wanted content and you used Sharon. The good thing that you did was you got an opportunity for Magazeti to have viewership using my name. That is what you did. You finally had an opportunity to gain relevance again using Diana Rose as Mboka. That is what you did. Because hata nikikuuliza leo, umesema Diana Rose ni mwizi, can you produce evidence that Diana Rose has stolen? Can you? Nikikuchallenge sasa, leta mahali Diana Rose ameiba. Can you do that? Can you produce anything? Can you show anything? Nimesikia ukipiga kelele tukisema ati ulikuwa unataka statement. My friend, which statement do you need apart from verifying the codes from the day that we did mchango ya kwanza na pesa ikakuwa transferred saa 8 ya usiku ya Kenya? Ulikuwa unataka tuende tukatoe statement ya Abigail yakionyesha majina za watu wenye wamechanga ama? I thought you wanted money in. Mnataka tena statement? You have the opportunity to take the codes that we put out there to go and verify if they are legitimate from Safaricom. Because we have nothing to fear. But we don't have to come here with a whole list of people's names ati kuwaonyesha ati ndio hii statement. For what? We have shown you the money in and we showed you money out. Sasa hiyo pia imewaasha, hamwezi, you can take the truth. You are like, oh, you need statement. From who? The statement is an M-Shwari screenshot. That is a statement. A statement does not have to come in form of paper with a stamp. A statement of account is a confirmed receipt or transaction. That is a statement. If you don't know the meaning of a statement, let me give that to you. A transaction that is legitimate is a statement. Unasikia? And I know that your education is limited, so you cannot know. So don't claim bullying because you are the bully. And you have the opportunity now to move on instead of wasting time using my name to gain viewership and attention. You have the opportunity to now fundraise, do it properly and support this family. Umesikia? You have the opportunity. Now I challenge you because you think you're all powerful and smart. Yaani we ni duanzi mpaka haungeweza kudifferentiate ya kwamba Aga Khan wako na pay bill. Unaona? Sisi tumemove and I believe this is the last time I'm ever going to respond to anybody about Sharon's issue. Mimi, I'm not talking about Sharon again. The next time I talk about Sharon is if she dares go on a platform nikuwe trolled, ni yeye ndio namwendea. That one I'm saying without apology. Na nimeweka mikakati, ninangojea akibip tu hivi Niko na yeye. Because I'm not going to allow a twat that I saved her life acheze na jina yangu. That one I will not allow. Hiyo siwezi. And I'm making that very clear. So I challenge it back at you now that you think you're smart. You are the king of accountability. Leta proof kwamba Diana Rose ameiba pesa kabla hujachemsha mkundu yako kwa hiyo magazeti. Leta proof mahali Diana Rose ameiba pesa, bring it to me, ndio nitakutambua. Na ukileta proof nimeiba pesa na kupatia shilingi 200,000 pesa taslimu. Bring it even now, uoneshe mahali Diana Rose ameiba pesa. I'm paying you 200K. I've challenged you. The same way I challenged you to bring proof that Sharon is not pregnant. Na nikakuchallenge tena you bring proof that baba ya Sharon amebaka mtu. You couldn't. You are a big bully Dula, a shameless one. Your platform is a platform for bullying. Ni hapo kwa hiyo platform mulikuwa mnabully baba ya Sharon mkisema ni mbakaji. Alafu mkaenda kujificha sasa eti mnajifanya ati mnampenda, ati akuja hapo kwenu ati mnampenda. Kama mngempenda mngefanya the groundwork, mjue ya kwamba alikuwa falsely accused. You didn't. Si ni hapo kwa hiyo platform mlikuwa mnasema ametoa mimba na kwamba eti hana hata mimba hivi, kwamba leo ati mnampenda. My friend, you have used her for content, continue to do so, but this time make sure you also change her life. Sawa? Tumia hivyo. Umesikia? That is what you need to do. Hiyo ndio kitu unafaa kufanya instead of yapping and making noise. Wacha kusumbuka na kelele hapa saa yote kila saa. Oh. Hey. Ati what you've done. You've done nothing. And I'm repeating it to you. You'll never do anything to me. Not me, Diana Rose. Mimi kama unataka kuni approach, ile kitu ya kwanza unafaa kuwa nayo ni akili, which most of you in magazeti lack. Magazeti ni madwanzi tupu. Nilisemanga ni mabichwa pomblo and I repeat it again. Imagine you couldn't even verify or even understand that money. Moderators, can you mute that Chiriku fucking thing?
Ashamutiwa na ameblokiwa.
Unaona?
No.
Ati jana magazeti nasikia ni maduanzi hawakukuwa wanaelewa ya kwamba Aga Khan inaweza lipwa pesa kwa till. Hawaku hata wanajua kumbe Aga Khan Kisumu iko na till. They didn't even know that. Ati alafu wanasema ati tumerepeat kuweka transaction ya pesa. I'm like, what the fuck? Do these people have brains? Can't you just check the codes? There is a reason why I was bringing the codes so that you can check the codes. Lakini mavichwa pomlo hawakuwa wanaelewa hiyo. Because what guides them is hate. They don't have brains. They cannot be objective. The hate they have for Diana Rose is what is guiding their thinking. Madelulu cannot use even their brain. Ati wanaargue hapo ati oh, ati bili yote ya hospitali, hata hawaelewi ya kwamba when you get into the Aga Khan Hospital lazima ungelipa pesa. Unajua walikuwa wamefikiria eti Sharon amewapatia breakdown. So when I brought it to them that we had paid money and I even showed the time that we paid money earlier. Hala? Wakaanza kupatwa na aibu, wanaanza kusema sasa I challenge you to bring anything that is showing the messages are fake. Nimewa challenge. And I've said it, I do not need to give fodder to this issue again. I'm only going to be responding to one person, Kunilicious, leo. Na after that, maneno ya Sharon is dead. Sharon to me, her issue is dead to me, and I am repeating it very clearly. There will be no money that Sharon or her family will receive from me. None whatsoever. It will not happen. Msaidieni sasa. Hebu mnitafutie recording ya Kunilicious ndio nataka kurespondia sasa.
Yes, exactly, Mamba. Magazeti is nothing without mentioning Diana. Wakose kumention Diana one week, the platform itafungwa. And I understand I put platforms at, I keep platforms alive here. And it's okay, it ain't my fault. Hebu nitafutieni recording ya Cornelius ama ni mute niwasikie, mniambie vile mko. Guy, how are you guys? Ayola, wacha ni nini? Mko aje? Wewe koma, watu wasikae hapa nyuma.
Thank you mama. Tuko poa.
Pe, Cinderella si umepotea wewe?
Niko huku nje D. Imagine tuko poa. Ndio vizuri. Jana nilikuwa nasikia kwa ni kama uko job. Diana uko poa?
Mi niko poa.
Yeah, mi pia niko poa. Na nilisikia ati Rafmuli hana simu ya kuingia TikTok. Ombewa ndiye alikuwa anasema jana.
Ati nani
Owe. Hana simu aje?
Ati Rafmuli hana simu, ati muitie amnunulie simu.
ana attack tena jaji wake?
Alisema ati jaji wangu hayuko TikTok hana simu.
Ah, ah. Jacqueline akome.
Alikuwa anasema anunuliwe simu ndiye aingie TikTok.
Yaani tuchange, watu wachange pesa Afrika, itume majuu, mtu aende anunue simu wakati masimu zinaweza chukuliwa na mkopo huko
Chekesha.
Na wakati alikuwa anasema so broke.
majuu.
I'm an established woman. Thunder fire you.
We, hebu munikumbushe kuna kitu, kuna confusion na kwanga nayo kwa akili. Na unajua nimekaa wiki 2 bila kumeza dawa, so zinalipuka leo. Dula alishikishangwa na nani? Kuna msee fulani wa TikTok alishikanga Dula, wakaenda wakamshika huko na hizo mabuibui zake. Who was that person that arrested Dula?
Anavanga buibui. Aki TikTok.
Hata mi niliwahi kumshika Kisumu akiwa na nani? Ama umesahau?
Ai, nimekumbuka. Diana. Ah, sasa mi kenye nitawaambia we are not bullies. What we do, we respond. Na tukirespond tunakwanga very little. Very little, tuna respondingi vibaya sana. Bullies nyinyi ndio mnajijua. Mnakujanga mnachokoza hizi platform, mnatuchokozanga, mnatuchokora mikundu. Baadaye tukifunga mikundu zetu tuanze kuchokora zenyu, zenyu zinaumia. Mnaanza kusikia uchungu.
Kama hujasikia ya sahi ako huko.
We are not bullies.
Hujasikia ya sahi Dula ako huko amesikia Diana Ross ana respond, anaanza kusema ati nilikuwa nimeambia Jim na kuja kuprank watu. Ati alikuwa na prank watu ati anabuliwa. Sasa imekuwa prank.
Hakuna kitu kama hiyo. There's no prank. He's embarrassed. Amekuwa embarrassed because nimemhit with the facts. Alafu wanapenda kutumia the new words in town ati triggered. My friend, you think telling someone that you've triggered them is something bad? If you've triggered someone, you've triggered them, period. Like you think it's something bad that you've triggered someone. If you trigger someone to respond to you, it's a very normal thing. Sawa. Ati tumemtrigger. No.
Lakini nani Diana, team bipolar ni wanoma. Guy, vile amekimbiza watu huku. Bipolar, team bipolar ni wakali sana. Nasikia wamemwendea mpaka inbox.
Okay. Hujajua hao watu wanaweza hata kujiandikia my inbox. Do you know how desperate these people are?
Wafanyie Sharon ile extension kama wanajiamini. Wa extend hiyo room za watoto wa Sharon. After kufanya hivyo, wamchangishie pesa, Sharon apate fare, aende Kawangware kwa watch akadinywe.
Na walipia Michelle, walipia hadi Michelle shule.
Sasa kama wakumpea ya kuenda police station akaambiwa withdraw coin, atafanyiwa hizo zote.
Unajua leo Beauty amesema kitu that I didn't think of. And you know what Magazeti did or what they are doing, they don't know, because at the end of the day, there is a family involved. There are children going to school. There is a girl who had hopes of her school continuing peacefully until they came in, until Magazeti came in. They don't even see how toxic they are. Can you imagine that this Magazeti used Sharon for content, and now Sharon has created an opportunity where Michelle has lost a donor for her school fees kwa sababu ya Magazeti. They have lost an opportunity for a room for Sharon's kids to be extended. They've lost an opportunity for Sharon to continue getting aftercare. Unasikia? Umeelewa? Can you imagine?
Very true.
This girl is supposed to be continuing with care. Umeelewa? Hmm? Na wacha tena niwapigie nini? Niwapigie simu nikiwa job hapa. Hii ndio job yenye nimefutwa guys. Mbona niko kazini? Nimefutwa hapa kazini. Hii ndio kazi yenye nimefutwa yenye niko hapa.
Sahi anasema ati umefutwa kazi, ati ametuma evidence kwa Pesha aone umefutwa kazi.
Diana,
Mimi nimefutwa kazi.
Diana, walisema
Ati Pesha anasema ati hujalala, ati ni vile uko triggered hujalala, ati uko kazini sahi, ati uko night shift.
Oh, mimi niko kazini. Niko night shift my dear. Niko night shift. I'm at work.
Diana, na wakasema, walisema ati watu wako kazi, kazi yetu ni kukaa tu kwa live na kuchamba. Si tuko kwa ofisi tunawacharaza tukiwa
Mimi nafanya
kwa job,
kazi usiku, niko night shift sahi.
tunawacharaza tukiwa kazi. We are not jobless, hatutegemei TikTok kaa nyinyi.
Niko kazi hata sahi niko kwa break yangu. Kwa hiyo kazi yenye mmenifuta. Tuma evidence ya kwamba nimefutwa kazi. Si mnasemanga sina kazi? Chekesha. Haya.
Oh, yeah.
So nakwambia nikimaliza hapa nitaenda kwa ile choo alafu nawapigia nini msikie. Msikie vile ina beep hiyo choo penye huwa naoshanga choo. Si walisema mi pia ni cleaner. Chekesha.
Tekesha hapo. But then Diana, si cheke, ni tekesha, tekesha.
I was saying something about the family.
Ah, ndio haya, ongea mic on you.
Unajua nini TD? Hiyo kitu yenye wamefanya inaweza ikazalisha worse things between the family, between Michelle na dadake Sharon. Unajua? Because imagine your sister being the reason why unakosa school fees kwa sababu alikuwa anaenda kukua content magazeti.
Yeah, that was almost complaining, yeah.
Michelle has lost a donor mwenye alikuwa analipa school fees yake mpaka amalize shule because dadake alikuwa ameenda kutroll kwa magazeti. Alafu wazazi wa Sharon wanalia. Unaona?
Na by the way, Diana, umeongea nao wazazi, umewaambia what is going on?
But at the end of the day, Ayola, wacha nikwambie, at the end of the day,
No, don't, Diana, don't.
ndio nakwambia at the end of the day, listen. Nani ame lose out of all this? The people that have gained ni magazeti wamegain viewership and bullshit na gifts, and Sharon has lost. Alikuwa anaenda kufanya aftercare because once you've done that DNC procedure, procedure yake was so delicate. For you to go through a surgical procedure ya 100,000 guys, Mnafikiria ilikuwa ni mchezo? Sahi she's supposed to go for aftercare, continuous aftercare with appointments, ndio aangaliwe vizuri. This is a person that will probably need blood because ali lose a lot of blood, lakini wamemweka hapo aanze kudanganya. Ati aliibiwa, ati umeibiwa. My friend, the loss and damage is huge for the family. Mimi I have no fucking business. Na nimesema today is going to be the last day ninaita hata hiyo jina Sharon kwa mdomo yangu. That is it. No reason whatsoever.
Diana, Sharon doesn't care. Na ukiona mtu kama yeye ni mtu mwenye hata ajui shida. Mi hata sijui mnamwona ni kama ako na shida. Mi sahii ndio nimeanza kuelewa like Sharon hana shida yote. 'Cause huyu ni mtu mwenye anazaa, wazazi wake wanashughulikia watoto wake. Another thing, kazi ni kupiga umalaya huko Nairobi, unaelewa? How do you expect her to know the value of school? Huh? To know the value of school wakati yeye alitorokanga shule at 13. Huyu mdem hata ameshinda wazazi. I have a feeling like her parents are tired of her, na ndio kwa maana anakuja anaharibia Sharon hivyo because she doesn't even know the value of school. Juu angekuwa anaidhamini shule na anadhamini future huyo msichana huyo Sharon, angenyenyekea tu school fees ya huyo mtoto ilipwe aendelee kusoma. But Sharon ni mtu mwenye ajali, hata hiyo biashara ya mandazi ya mamake mi naogopa. Like I feel like Sharon atakuja siku moja naambia mamake nipate hizo pesa, kama si mimi aungepata hiyo biashara. That's how wicked I feel like she can really mess up things with the mom. But what's done is done. Vile umesema tu Diana, bury the issue today. Wacha tu aende akiendanga. Yeye ashaji waste, ameshaharibu, ameharibia hata Michelle. Najua mamake saa hii kama is true, anajua kenye inaendelea. I know the mother is really crying. Juu hakuwa ana expect kitu kama hiyo itafanyika. Sharon ni mjinga, hana lolote.
Hapana, she's very bright. She's smart and associate na watu smart wa magazeti.
Ah, she's stupid.
So mimi hiyo maneno nimemaliza Ayola.
Ah, she's stupid. Hakuna brightness hapo.
I don't care what happens to Sharon or her family, sijali. Mimi nimemalizana nao. Done and dusted.
Yeah.
Done and dusted. Wenye wanakuja kusema sijui oh Michelle, ah. My friends, and done and dusted. Sawa, leo ndio mwisho Beauty, nimesikia leo ndio mwisho wa kuongelelea. And the only reason why I'm talking about it is because most of the things watu waliongea nikiwa kwa live. Ndio maana sikuwa na nafasi ya kurespond. But today is the last time I'm talking about Sharon. Sitaki chochote kuhusu Sharon na familia yake. Iwe ni Michelle, donors wakisha pull out, I have no business asking them to come back and I will never. Mimi na pesa yenye imebaki pia simpatii hata shilingi, hapati ng'o. Hapati. Hapati. Apende, yani I can't. Ew. Ati amesimama kwa platform ati ananiita mwizi. Ish. No way. Unaita mtu mwenye alisave maisha yako kama umebaki na madakika ukufe, unamuita mwizi hata kama we ni nini, chief.
Yes.
Good morning. Good morning, chief. How are you doing?
I'm fine, madam. Good morning to you. How are you?
I am fine, thank you. So, I know that I was supposed to call you, but I didn't call you because I was busy with a lot of things.
Yes.
I know you know what has happened with the issues which I don't want to talk about. So, I have seen the fee structure you sent me.
Yes. Yes.
I want you to send it to me, and then you send me the pay bill for the school, because I looked at the document for Achego.
For Achego.
I didn't see a pay bill. Maybe you can.
Yeah, there is a pay bill, but I wanted to explain to you first how that pay bill works. Eh? The number I'm going to send you, you are going to see K after it. Eh?
Okay.
The pay bill. So you will have the number, then you put the number will have K with it. Then after the number, after the number K, you put the admission number of the EC, which is also indicated that you saw it in the fees note.
Oh, okay.
64 something, yes, it is there. On the fees demand note, there is the admission number for The girl.
Okay.
Eh?
Okay.
Then after that, you put the account number of the school. Any account number, the account number of the school,
Oh, okay.
Which is indicated there. So I'm going to send it, then guide you again in writing on how you go about it. Yes.
Yeah, because
Number two, yes. Number two, I don't know what you mentioned about the hearing aid.
Yeah, I would like for her to go see a doctor, an ENT specialist. I don't know where you guys were going, but I've been told there is a very good ENT specialist clinic in Kisumu. I don't know which one you guys are going to, but I think you may need to just do your research and we look for the best in the country. I want her to get the best, best, best medical attention, the best.
Let me do that research and come back to you.
Yeah.
Yeah, probably today. Yeah.
Yeah, don't worry, don't even worry, don't worry about the cost. I will cover everything.
Okay.
Yes.
I'll definitely, and that would require that we do it before they open, or what?
Yes, I would love for us to do it before they open school. I want her to go and see.
Because they are opening on 30th of April. Eh?
Yes,
That is next week on Wednesday.
Okay, good. So we need to do quickly so that we can get her to see an ENT specialist. I would rather she starts seeing a specialist, even if she has more appointments, she can be coming from school, then she goes to the appointments. Yes, but we need to initiate a care plan. Yeah.
Sure.
Yeah.
That is okay. That is okay, madam.
Yeah. Because I want to pay the school. I want to pay the school fees for the lady.
Yes.
Yeah. I want to pay
that the fee structure. You know, the fees demand of the 25,000 include fees for second term. Eh?
Yeah. So I'm paying. I want to pay the 25,000, and then after paying the 25,000,
25,650, something like that.
Then I want to Then I want to pay the next year because I've seen the balance.
up to second term.
I want to pay 25,000 plus 60,000, all of it.
Okay. Yes, yes.
Yeah.
Oh, that is now going to relieve the girl now to study hard.
Yes, I want her to study hard. So then, Yeah, because I've received money from a friend for her treatment on the side.
Okay.
And I have about 105,000. So I want to make sure I pay her school fees, and then the other money is going to be for her treatment. She has found a donor that is going to be taking care of her treatment whenever she's going to the hospital for her ENT.
Wonderful.
Yeah, so you guys find an ENT specialist.
Yeah, I'm going to do that now. I'm going to do that now, actually. I'm going to call a doctor who will lead, a consultant who will now advise me on the best one in this part of the country.
Oh, okay. And I wanted to ask you, does Cindy, Daisy's mother, have a phone with WhatsApp?
No, unfortunately, she does not have a phone with WhatsApp. She only has this Kabambe one.
Oh, okay.
The number that I sent you is just for Kabambe. You can only call and talk to her, but you cannot communicate through WhatsApp, unfortunately. In Kisumu, I can buy her in Kisumu.
Oh, okay.
Yes, I can buy her phone in Kisumu.
Are you
I give you the receipt plus I photo the phone and send you to WhatsApp.
Mm-hmm.
And then I give you the receipt also I post. I like things that are transparent.
Yeah, because I wanted Daisy's mother to have a phone. That phone for Kabambe is not going to help with communication.
It's not going to help. Yeah, that's the truth. Yeah.
Yeah.
It's not going to help her. Yes.
Okay, so this is what I want us to be organized. So Go and find out, step number one, find out a specialist hospital for me.
yes. Yes.
So that when you do that, I would like for you and Daisy's mom to travel to Kisumu so she can pick up a phone of her choice.
Sure, exactly.
Yeah.
Exactly.
Yes.
Okay, that's great. Yes. I think that is okay.
Yeah, so I think that would be good.
Phone of her choice.
Yeah, and also when you choose to go to Kisumu, you can go with Daisy because I want to buy all her uniforms.
Yeah, we'll go to Blackberry so we can get her uniforms plus the things that she'll be needing for school. You guys go together and we buy everything.
Really, sure. Can we do it tomorrow then?
Yeah. Yes, tomorrow is perfect. And tomorrow I'm also not going to work, so it will be beautiful. So you just let it go.
Okay, we can do it tomorrow then. We can communicate all the time when we are there.
Tomorrow is Friday, right?
We can look for the best.
Tomorrow is Friday.
Yeah, tomorrow is Friday.
Perfect. I'm not working Friday, so it's perfect. So you go with tell Sharon's mom.
Okay. So I will
Tell.
take them in my car.
Oh, you have a car.
Yeah. Yeah, I have a car.
That is good. Thank you. Now mimi sitakuwekea nini mafuta hiyo. Sasa wewe ndio utajiwekea kama mtu mwenye anasa.
That one nitagharamia now.
Thank you so much for giving your contribution. Asante.
Yeah, that is my contribution now. Yes, I'll take them to and fro.
Yeah.
I will even see if I can buy them lunch.
Yeah, wonderful. Thank you so much.
Yes, I will do that.
Yeah. So because I think it would be better for you to just go to Kisumu tuchukue kila kitu, uniforms na shopping ya shopping ya nani, shopping ya Daisy.
Yes, exactly. Kila kitu, uniform, kila kitu. Yeah, Daisy, yes, everything, yes.
Yes, everything. Yeah.
Everything there. That will be wonderful. So that she can prepare over the weekend.
Perfect.
Then on Wednesday, she reports back to school.
Wonderful. I think that's good.
Yes, yeah, that will be fine.
Yeah. Thank you so much. Thank you for your support.
And
Thank you for your help.
one more thing.
Yes.
This is just outside that discussion. Eh?
Yeah.
I have a daughter.
You do. We can talk about your daughter later. Don't worry about it. Right now, my focus is on Daisy.
Okay, fine. Okay, fine. Yeah, that is not your focus now, but just, yeah, okay, fine.
Yeah, my focus is on Daisy, and
Well, let's leave that topic. Eh?
I'd prefer if we finish.
Let's clear with the issue of the Daisy.
Exactly.
Then we can talk about what I wanted to talk about later.
Yeah. Let me focus on.
After, even after she has gone to school, well, it's not urgent.
Yeah, let's focus on.
Yeah, it's not urgent.
Exactly. It's not urgent. Thank you.
It's not. Yes, it's not. Yeah.
So I would love for, so by the way, let me ask you, how far does Daisy live from you?
Okay, fine. I have understood you, madam. About 1 kilometer away.
Oh, that's nice. And I wanted to also ask, because I forgot, did you get for me the evidence from the police?
I went to the police, and that is exactly what I wanted to tell you, to talk to you about that day.
Yes. Okay. So you went to the police.
First, yes, I went to the police.
Okay, let me now, okay, so I'll talk to you about that.
That our fourth Murang'a County I've seen a team from Murang'a.
Let's continue.
Murang'a County.
Wow. I just love the maturity and the wisdom of that chief. Boy, God bless him.
Yeah, at least. Well, at least ona judge, at least mwenyewe amesaidika.
Wow.
Wow, I'm so happy.
Guys, wacheni nirudi nikaoshe choo kwa sababu break yangu imeisha. Nakuulize, kwani wewe Cinderella unakula nini?
Guy, unanisikia?
Soma.
Yeah, unatafuna vibaya sana.
Pole pole, acha nitoe. Ni bigiji.
Uongo ni mhoro.
Hey, me I'm so happy. Mtu mwingine achukue mic. Anyone anataka kuongea. Zubeida.
Ai, to. Aworo. Wacheni niende nikaoshe choo.
Mi bado tu niko kusikiza sikiza.
Eh, comment section, samahani, samahani nimetoa.
Kuna mtu comment section, kuna comment section no, there's no problem with speaking out yourself. Ni vizuri kujiongea because you never know. So maybe alikuwa anataka kujiongea and there's nothing bad about it.
Yeah, there's nothing wrong with that. Me, I just, maybe he wanted to say something different, but mimi sikuwa nataka ku, unaona?
Yeah. Yeah.
Ati Okaro alisema jana ana deal na Diana chini ya maji. Ya. Mi nita deal na yeye juu ya misitu.
Tekesha guys, tekesha.
Ana deal na nini na vile Bosskhan ameenda kutoa hiyo wimbo yake ya ujinga ati sasa wanajifanya they are all hiding under the umbrella.
Diana,
Stupid. Hii mambo ya threatening,
Diana ubarikiwe milele. That's what I always say.
kuna mambo za threatening zingine haziwezi make sense. Tangu Minwoi aseme anataka kudeport Diana mpaka wa leo. Okara, we are waiting for what you can do.
Kesho. Guys, unmute. Watu muongeeni please.
Na kwani Diana anadipoti wangu na kila mtu, kila mtu I'll deport Diana. Kwani hii madeportations zimekuwa mingi, kila mtu yeah?
Kuzo mambo. Nilikuwa nataka tu kuadvise hawa watu, unaona kama unapeana kume yako kwa government official yoyote, usiwahi kakuwa mjinga ufikiria ati kwa sababu unalala na yeye you can make things happen.
Poa sana kuzo.
You know? Deportation is not about your pussy and who is your boyfriend. I'm just saying, just in case, you know. Deportation is not about your pussy and who the fuck is your boyfriend. We don't care. But unajua kitu ingine ni moja na kuzo, huku watu wakisema kitu watendi. Mtu anaongea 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 mpaka unaona ni kama inafanyika.
By the way, mimi nimesikia deportation ya Diana tangu last year yote 2023 sijawahi ona akifika. Hai, kwani zina backfire?
Imagine.
Kitu kidogo deportation.
Lakini Diana alikuwa atupe umbea.
Ah, tumechoka na deportation. Semeni ingine sasa, semeni mtamfanyia nini Mosi deportation tena.
Mbona ya chini ya maji si wakuje juu? Kwani ni submarine? Si mpande juu ya maji mdeport.
Hiyo chini ya maji ni mzuri, ndo Diana afanye juu ya misitu. Hiyo misitu itamea juu ya hiyo maji.
Ati kinyaona deportation inaingia wapi?
Sasa juu walisema ati Nyauchi, walisema Nyauchi ati aliweza Diana, na kwani alienda wapi? Kwani alimweza akatoroka?
Huyo hajaonekana mpaka wa leo.
Ah ah.
Mi sijai muona.
Kai, wacha niwaulize. Nilikuwa jana, nilikuwa wapi jana ama nilikuwa nimelala jana?
Wacheni niwaulize.
Poxi. Jana mimi na wewe tuligombana.
Wacha niwaulize. Wacheni niwaulize, atadeal na mimi na bwana yake ndiye alimpeleka kotini kumwevict, alishindwa kudeal na bwana mpaka bwana akampeleka kotini. Mimi ndiye atadeal na mimi? Mimi ndiye atadeal na mimi, na kuna evidence kwa Google jamani. Lucky, umenitumia hiyo bunny gun kwa sababu nimeonyesha mapengo yangu.
Naona uko na shida gani leo?
Unafikiria sikujui we Lucky?
Surely.
Aki surely Diana. Hapo mtu anafaa ajibu nini?
Imagine nimebaki na wiki moja na niwekewe meno. Si nianze kuwaonyesha hii mapengo niwapee content.
Oh my God.
Eh? I only have one week only.
Hapa tu ongea Diana, wacha kututupa under the bus.
Mm? Imagine ati mtu anasema atadeal na mimi na bwana yake amemwevict akampeleka kotini. Evidence iko kila mahali. Sasa mimi ndio anataka kudeal na mimi. Ana deal na mimi kivipi? Na mbona anaiweka secret? Ala. Mm. Mm. Nitaweka meno kwa balance ya Sharon. Yes. What are you gonna do about it? Naweka.
Moderators, please.
Mm? Moderator umefanya nini? TD koma.
Ah, we.
Mm.
Tumekaa tunaongojea Okaro. Okaro harakisha.
Waandike tu hapo.
Okaro harakisha, harakisha, harakisha. Fanya hiyo plan haraka haraka. Hatutaki kungojea sana.
Eh, hapana, mua mute, mua mute. Unnecessary questions. Muna wa mute.
Sisi watu wa Paibola tunaendanga mbio mbio. Hebu fanya hiyo maplan chini ya maji haraka haraka ikuje juu float.
Mm. Nani ako na recordings za Kunilicious?
Juu sikusikia hiyo, hiyo ndio nataka nijue ni.
Sijui iko kwa nani yake, munishare, nimetafuta nimeikosa.
But I think pia Beauty ni kama anaweza kuwa alirecord. Juu nilikuwa kwa Beauty akizima.
Oh, ngoja siku nimuona mahali fulani. Si ni Bipolar Pro Max by the way. Tafanya maajabu mkiangalia. Alafu mnaongea kitu mnafikiri ati natumiza, wewe ndio unakaa mjinga. I swear unakaa mjinga wa mwisho because sisi like we don't even care. Unaongea unashangaa ngoja sana uulize ushaidili na mwenda wazimu. Utabaki mwendo wazimu mwenyewe because hao wasikiangi. That is sasa ni sisi sasa. We don't even care at all. Shauri yenu mtajua mjui.
Jana magazeti walikuwa wanazumio hiyo live ya kina ya Kuni. Alafu sasa anaitwa nani huyu? Bwana kupendwa raha. Wanaanza kusema tio kupendwa raha hataki kuongea ukweli, anaongea sijui vitu zingine anataka kujifanya fanya.
We, speaking of kupendwa raha, jana alikuwa live nikajipeleka tu huko kwake kiroho juujuu. Imagine kupendwa raha ananiambia ati nilikuja kwa platform ya TD na unajifanya ni kama ulikuwa unataka kupigana na mimi. Nikamwambia ni nini wewe? Si tulikuwa tunaongea mambo ya Mohammed. So the way Mohammed ni muhimu kwako, hivyo ndio Kristo wetu pia yeye, hivyo ndio Mungu wetu pia sisi wa Christians ni muhimu kwetu. Akaniambia we've cut ties. Aliniambia hivyo, me and you we've cut ties. Nikamwambia ah, kwenda. Ndio nikashuka kama nimeendanga. So kupendwa raha kuna vita, mi I don't know. I don't know. Man, this woman fanye tu mambo zake.
Si ukweli isemwe.
Yaani wanatetea tu, wanateteanga Mohamed wao. So sisi wa Kristo hatuna haki ya kutetea Mungu wetu.
Mimi whatever I believe, hata mtu akiatakiwa like generally and you are not among the attack, hata sasa ukiambiwa Kikuyu ni wezi na wewe si mwizi, hufai kushughulika hata kuuliza, kwa sababu wewe si mwizi. Sasa wewe unashughulika nini ama kwa nini nakuuma?
So alikuwa anataka nani kunilisha?
Lakini wenye wanaabudu nini Mohammed, kwa nini wote wako na vichwa wazimu wanasumbua sumbua? Yeah.
Alafu mmesikia vita ya Nyakwar na Cindy. Mi unajua these people I don't trust them cause whenever wanaanzanga vita zao next inakuanga match ya mmoja ina yeah. Next inakuanga match ya mtu mmoja mmoja wao inakuja. So me I normally don't focus, but for them like they were trashing each other. Was it yesterday? Walitukanana vibaya sana.
Ya, hao wakomboka, lakini naye Nyakwar ni matusi, maneno machafu, hata nani ako hapo kumsikiza? Mimi siwezangi hata kusikia hizo words zake. Ai, hiyo ni mboka.
Nyakwar angekuwa mama yangu ningemtoroka, aki ningemdisown.
Imagine anaongeanga, ulimi yake inaongeanga everything dirty.
Ah,
Kuna time utaongea dirty words, yes, but yeye always, ai, hata kama ni content,
mi ningemtoroka kia Mungu, ningemdisown. Ni kuma mboro, hey, hey, vitu chafu chafu.
vitu mbaya mbaya, ai, hawezi kosa kutaja matako kuma, yani hawezi kosa kwa statement zake hizo vitu. Ah, Hii ni mboka wako, kuna kitu ya mama, kuna kitu ya
And if you see her age, ukiona hata miaka yake haifai. Huyu ni mama mwenye anaweza kuwa anapiga sahi magoti akiomba Mungu wake. But the kind of things that come from her mouth. Alafu imagine ati ana body shame Cindy.
Yeah, Chol?
Ati mwanamke amenona anakaa vile anataka.
Yeah, I'm good, I'm good. How you doing?
hiyo na kushout. Hata nashanganywa anakanga kwa hiyo nyumba wakoje, hata neibaji hiyo kushout yake hapana. Ai, ningeishi kwa plot moja na Nyakwar ningehama kitambo. Eh, ako na sauti by the way, anashoutingi alafu anashout maneno mbaya mbaya. Sasa uko like, ai, anakaja hata na watoto wake. So watoto wake wata learn some words. Ai,
Ni mimi siwasikii ama ni nini?
Ah, tunakusikiza.
sisi tunakusikia.
Mlikuwa mnanisikia nikiongea na simu?
Hapana.
Oh. Diana ameenda, Diana amerudi waka nasikia. Guy, nilipita mahali ilikuwa ni wapi? Na simu hebu mute kidogo kuzo. Nilipita mahali nilikuwa nikasikia ati mtu anasema ati Diana anataka kukuwa na accent ya Tanzania. Aki kama hujui kucharaza. Aki si uache tu. There is no need of you writing such a thing ati unachara ama kusema kitu kama yani unakaa tu mjinga kwa hii kucharazana yote. Watu wanakuja na points, wewe unabeba madhogodhanio ati Diana anataka kusound kama wa Nigeria, ati Diana anataka kusound kama wa Tanzania na Waislamu. Ati hiyo ni point unaambia watu.
Judge, lazima useme wa Nigeria au watu walikuroga.
Lazima niseme wa Nigeria.
Lazima
By the way, ngojea sasa, ngoja amemute Ayola. What you wanted to say yesterday, alafu akaanguka juu ya stima.
eh.
Hebu mwambie sahi.
By the way,
Alishaniambia kwa WhatsApp, TD pole, utaaibika. Ayola ongea.
no, nishamaliza. Nishamaliza huko nyuma ya tent. Jana nilikuwa nimewaka na yeye.
Wa sawa basi.
Baada alikuja
Ngoja.
We, juu jana alikuwa amejam jana.
tukamalizana huko nyuma.
Jaji alikuwa amekasirika.
Ngoja kwanza TD tutarudi hapo.
Unajua mimi nawapenda, so ni ile
Ayola, ngoja.
Ati but I complaining.
ya wivu
Ayola.
Let's see.
kuwasupport bado.
Ayola na TD, ngoja tutarudi hapo, ushikilia kidogo. Diva anasema ati Diana has a very good Swahili. Koma, kwani unaogopa Diana? Diana hajui kusoma hata namba kwa Kiswahili ati 90 ama 60. Ana Kiswahili. Diana anajua English, my friend. Na ndio unaona maneno za Dula Diana haelewi poa. Kama tu Dula anaweza jaribu kuongea English, unaona? Hata ajikaze kama nani, kama mali safi itakuwa sawa. Una get? Diana is a schooler who speaks English.
Ati Ayola alikuwa na nyege. Diva, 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 acha nikwambie. Mimi sitombangi kama punda kila wakati. Mimi nikihitaji mjulus, mimi ndio naitafuta kwenye iko. Iende nitombe na nipotee.
Ati Ayola unasemaje? Hebu rudia yako hiyo statement.
Eh, kuna mwenye ananiambia sijui ati Ayola alikuwa na nyege. Mimi
Ayola anakuanga na nyege kama Mkisii. Aache kujidanganisha hapo. I know her personally. Ayola ni mtu wa Mjulus.
lakini Cinderella, si nikitaka napata. Si nikitaka napata. Unajua shida ni nikuwe na nyege.
Ayola hawezi kosa. Ayola lakini ile masiku vile ulikuwa unatuwekea pressure. Aki Ayola ati chale yangu.
Nyamaza, nyamaza.
Oh my God.
Nyamaza.
Lakini alikuwa anapelekwa dina kila siku. Alikuwa ametupia pressure.
Me I roll with big guys, si machokora.
By the way, yani Ayola, wacha tu nikanyagie hiyo story.
Ati Njeri analia nini guys? Ati Njeri nilikuwa nimeenda. Njeri Ndungu analia nini? Hebu mnipe update.
Jerry Dungu naye si ameng'ang'ana na wewe. Hey, Diana.
Jerry Ndungu amesema ukijaribu kushikisha Sharon ndo utajua ye ni nani. Aamushwe hata kama ni saa 9 ya usiku.
Ngojea nichome, ngojea. We jaji, hebu rudi hapa kwa chai kwanza nikwambie kitu.
Pandisha Felicity.
Okay, sawa.
Tusikie unachotaka kusema.
Ngoja judge. Judge, hebu fungua kamera, fungua kamera judge. Nikwambie kitu. Oh, ndio. Hapo sasa. Ah, mnyamaza tena rada. Wewe dada, hebu fungua kamera.
Atafungua tu.
Ya Njeri anasema ati kwa nini Diana anamsaidia huyo chief na chief ako na salary, anafaa kuwa yeye ndiye anasaidia watu kwa hiyo village. Sasa kwa nini Diana tena anamwacha Sharon anaenda anamsaidia chief na chief should be the one helping people in that area. At the same time akasema ati Diana akishika Sharon hata yeye atajitokeza sasa.
Njeri Ndung'u aende akang'ang'ane na kina Read With Me na Jacqueline, wanawake wa 70 years old rika yake.
They just feel bad everything Diana is doing. Oh, they are complaining. Everything Diana is doing, they are complaining. Oh, why are you helping Chief? And Chief should be the one helping others in the village. Chief should not be helped. You should go back to Sharon. Hizo ndio vitu anasema.
Nyi watu mnajua Aki Sharon ni mjinga, yeye tu apambane tu na hali yake, hivyo tu ndio nitasema. Mi sijawahi ona mtu mjinga kama huyo. Apambane na hali yake. Na Sharon, ukitaka pesa nenda kwa magazeti, sawa? Enda uambie unataka pesa kwenda Kawangware, uende ugongewe na watchman upate ball ingine. By the way, unatubo story yako hata ina bo sahi. So pambana tu na hali yako. They take Sharon's responsibility with which money? What do they have? What do they have?
No, hapa ona saizi Ayola. Wacha mtoto wa chief asaidike by the way. Wacha chief asaidike na familia yake.
No, juu kuna mwenye anasema sahii sijui anasema ati magazeti washughulikie Sharon.
That's why ilikuwa ni Mungu.
Wako na pesa gani? Hakuna kitu huko. Sahii ni chief anaenda kupata hizo baraka, anaenda kusaidia.
Your network Ayola.
I think Magazeti wants to control Diana. They want to control what Diana is doing, what Diana is saying. They want to control everything Team Bipolar are doing. That is their problem. They are finding it out that they cannot control Diana. Diana is still powerful. Diana is still able to speak and talk no matter how much they are trolling her. So this is what is paining Magazeti. They are trying to control what Diana is doing and where Diana
Jenipesh. Anashinda bado akiongea bado ana rant yake yote.
Ye Pesha ameng'ang'ana Diana alali Diana, ye analala. Ye pia si yako 24/7 kwa TikTok.
Ile siku mtanipata nimefungua live nikijibu Pesh, mtafute bunduki mulipue kuma yangu. Mmenisikia?
Kwanza ya mata ni ya matako ndio haiponangi di. Ya matako.
They won't show it fish kama kuna question. Yeah, okay, yeah. No, tafutia something guys, ngojeni kiasi tu. Ah, nashangaa namtafuta kumbe alisha ni block huko. Acha ni switch account. Mimi sikuwa na acha ni switch account. Nashangaa mbona sipate vitu.
Mulisikia Cindy akitetea bwanake. Na jana alivalishwa dera. Jana King Master alivalishwa dera.
Mhm.
Haki ya Mungu. Hiyo story ya ukimwi. Cindy amekama out amemtetea, amesema kama mnasema yeye ako na ukimwi, nyinyi pia mko na ukimwi. Sisi wote tumeze dawa.
Nasi acha niwaulize, ona, acha niwaambie kitu moja. Kuna anasema nani King Master ako na ukimwi. Kola mwenyewe ni bisexual. Na boyfriend yake ashatokelezea kana akasema. Kwani hamjaona? Kolo pia kuliongwa nyuma.
Hatujaona hiyo. Nani alisema hivyo?
Ala la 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 la. Si ndio, ngojeni. Si nani Alois anatoka sijui Alois ama something like that.
Alois ni boyfriend yake.
Hebu ngojea. Si Alo, it's something anaitwa nani huyu jamaa? Ngoja ngojeni. There's this guy.
Louis.
Oh, Purity, it's okay.
Ehe, ndio huyo. Ehe, yes.
Mama convict, umekula, nimekula mtoto wako. Unaniuliza nimekula mtoto wako. Ha? Unaniuliza nimekula mtoto wako.
Ehe, ndio ehe, ni Louis, yeah, the Louis guy.
Achamo nyathini. Mi guys, si life sio ya mtu yoyote. Ng'ato ka ng'ato yaw life ne munyalo control. Ka in kae to ki control life na onge kati in gi pesa kati onge go. Me, I only care about watu wanachanga. Anabiro ka for attachment. I don't give a fuck about sijui mara nini ati mtu ame
Si, ngojeni gani, ngojeni.
Wacha ni
He, hii ya sahi ishapostiwa tena. Ai, Udaku come slowly.
Hapa inanishtua sana. Conversation inaniua hapa. Nguo yako, I don't know, nguo yako imefanya nini?
Wanasema
People are talking about sweater, sweaters.
oh, hii nguo by the kolo. Mimi I have the best closet kushinda.
Watu nikiwakula pesa.
Ngojeni kiasi gani ngoja na wasachie ndio mjue. We. Ehe.
Conversation inaniua hapa. Nguo yako, I don't know, nguo yako imefanya nini?
Wanasema
People are talking about sweater, sweaters.
oh, hii nguo by the kolo. Mimi I have the best Closet kushinda. I'm coming to Nairobi, Kolo. I want you to follow my dressing code nikiwa Nairobi hadi siku natoka. I'm going to stay for 5 days or 6. Utakuona kujanga live yangu uangalie
But guys, mjue hii ni content.
uone dressing code.
Hii ni content.
Wanaongelea hii nguo. You know the thing is, hii nguo walianza kuisengenya.
Ni content, si ukweli. Jua.
Ati Louise, hey, unapenda hii nguo. Nilikuwa nabadilisha nguo. That is what happened. Hii nguo nikaamua, oh, wanaisengenya, I will wear it every day. Hapo ndo sasa nikasema wacha nivaenge kila siku. That is what happened. Niliamua tu nitaivaa na kichwa ngumu cause me otherwise niko na nguo zenye hata wao hawezi simama mbele yangu. TikTokers hao wenye watu wajui kudress TikTok. Girwa kwa puo. Ni washamba wa kuvaa.
Haya,
Hapo kwa dressing code nayo
na kujanga live yako 24/7. You know that. Na naonanga umeandika ya mabega. What is that? Sijui what blah blah. Now what
hapo naye kwa mabega sisi sote ni ombaomba kwa hata wewe ni
Sijui kama Ankush ako nayo. Kuna mahali nani huyu Louis anasema tu ukweli nani Kolo anakuanga ni Kolo ni bisexual. Ai, si hiyo sasa. Sasa kuna mahali udem huyu ati dem huyu jamaa anaanza kusema tu ukweli. Ankush kuna ulirecord ama
Yaani tunacharasana kwa mkufi, tunalengana kimasisi.
sijui ni kwa nani. Kuna nilipata kwa recording from someone, sijui ilikuwa kwa nani. Yani oh, sawa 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 sawa. Hapo sawa haya. Sawa, thanks Ankush. But I think guys, mi najua ni content hao wanafanya, I swear. These are contents. Yeah, DND, I think yeah, that's why nimekataa, nimesema hapana, yezi. Hiyo ni uongo, ni content wanafanya.
Ati Kolo ni bisexual.
Ati anasema hivyo. So hapa naye nimekataa.
Chekesha.
Lakini TD ulikwanga kwa ile live ya Richie Adore akilia ati mume wangu akililia Kolo vile Kolo anamkula pesa.
Yeah.
TD ulikuwa kwa ile hiyo live hata mimi hata mimi aliniita.
Hapana, no, hapana, mimi sikuwa kwa hiyo live.
Ni Richie aliniita ati amespend a lot of money kwa Collins. Collins amekuwa tu akimkula pesa, alafu Collins anamuonesha madharau mbele ya watu ati ameniita ni nini. Si alikuwa anaitwa mume wangu na anaitika. Hata nilikuwa nasema maybe Kolo atasema no, isifike hapo. Walikuwa tu pale mpaka nani akasema atatulipia flight twende Tanzania ama akuje Kenya, anataka kuona Kolo. Kolo akaruka.
Okay, ngojea. Hehe. So, kuma, okay, there is something adding up now.
Ati Richi utaka Kolo na ni yeye hutumia Kolo do by force. Listening udaku unasema true, tuambie. Mi niliitwa huko hata hiyo siku TD nikasema mambo gani haya, because sasa kesi ya shoga mi nitaamua aje?
Ati yes, Collins huwa crush wa ati yes, Collins hukuwa crush wa Richi. Ba sasa ndio nani alisema hapa bata he ngojea. Nilipatana naye akiongea ukweli, anasema siwadanganya, sijui ako aje. Hiyo sijui nitumia akaunti gani kuangalia.
Kile kitu ninajua Collins haizi kuwa shoga.
Ile process ukidinywa unamwona ama ukidinywa una do which?
Aizi kama mimi ni basi sasa simwage, sinaekelea ndani.
Kuna venye huyu jamaa alikuwa anaongea kivyake.
Pale ni mwage. Hivyo hivyo basi unangoja time yako, ukimaliza kukulu unaenda una yeah hivyo, so that's how it works. Guys, surely it's true by the way.
So time yako wewe
Kama kama wewe ni bottom.
ukidinywa huwezi muona, huwezi mwaga. He's very honest.
Yes.
Yeah, he's very honest.
Yeah. Ni hivyo.
Si bado.
Wewe hujai muona.
Kumoni. Ah, si kumoni kawaida lazima umoni, unasikia utamu. Wala kuko si unasikia utamu, ala. Si lazima ni moni, nasikia poa. Mtu wangu ananisatisfy. Hey, my goodness.
So wewe pia unatafuta verse mwenzako.
Yes. So mi nafaa kudate na verse mwenzangu. Alafu kuna bottoms. Bottom watafute bottom mwenza, watafute top I mean. So verse anatafuta verse.
Yeye anadinywa tu peke yake.
Yeah, bottom ni mtu anadinywa tu. Yeah, hivyo.
Na pia kuna mtu yenye yeye anadinyana tu peke yake.
Yeah, exactly.
So kwa wale wanauliza verse ni nini, sasa wacha ni pia mimi nimeelewa sasa. Anasema yeye anaweza kudinya na unamdinya, hiyo ni compulsory.
Yeah.
Hiyo ndio verse. Sawa, hata sijui spelling, mimi nasikia tu verse, wewe jua venye najua. Sasa kuna wengine wenyewe sijui wanaitwanga stud sijui ni waitwa stud ama stud.
Hiyo ni kwa madem, hiyo ni malele. Hiyo ni kwa malele. Lesbians. Studs, fame na stain.
Oh, wanaume wanaitwa.
The same tu kama yetu tu, but jina ndio tofauti. Names tu. They are the same things kama studs ni top. Bottom ni fame.
So ukipewa mwanaume, nikikupea mwanamke sasa hivi huwezi dinya.
Azi. Hiyo na vitu hata huwezi simama.
No, this was nini 411 but sasa kuna mahali nani huyu kajamaa alikuwa anaongea, sijui ni acha niangalie ni akaunti alikuwa anatumia.
Yeah, okay.
Hey, guys, ngojeni. Mnajua nini comment section haidanganyangi. Ati 411. Kumbe Samir yupo Kenya anajificha.
Alete evidence, akuje na evidence.
Kwani haukuona alionekana kwa nini kwa live ya nani yako kasichana kengine ilipostiwa,
Hey!
kamera ilikaa na akaonekana ako hapo.
Hebu lete evidence. Hebu leteni evidence.
Ati kulikuwa na evidence. Yes, ako tulimuona. Ngoje, ati alikuwa
Diana, mbona uko chai? Hebu rudi.
ehe. Eh? Ati amejificha kwa bibi, kwa babes number 3. Kuna recording. Ati ndege ilimuacha. Hii. Ehe. Aha, tena kwa yule mkale. Ehe. Ah, Diana ako kwa nini guys? Diana ako kwa simu mwache.
Wacha nikwambie,
Wewe.
Mi niliona kwa live ya ule mkale.
opinion yangu mi sioni kama Samira ameenda Poski. Samira hajaenda, hajaenda.
Gidi, huyo mkale yuko kwa mbilikimo.
Hawa watu na venye wanapendanga show off, hawa watu na venye wanapenda show off, lazima wange make video akiwa kwa airport, akiwa ameenda. Mbona hakuna recording yoyote akienda? Hiyo ni show off tu, hajaenda mahali. Na kuna recording ilionyesha, sijui nilikuwa nimeshaiwa na mtu ati akiwa background yake ilikuwa yeye, mimi nilimuona. Ulimuona wapi Karo? Hajaenda, Samira hajaenda, hajarudi, ako kwa mkale,
So ngojea. So it's true ile message
But huyo mkale si anaishi kwa mbilikimo.
ati ako area tu but si kwa Anabenta.
ameishiwa. So amerudi tap tap kumlipia ticket.
Ah, kwa hata jana ana akitoka alikuwa huyo dem akiwa
live. Aliongea akimwambia anatoka but anarudi saa 1. Walikuwa na Ana.
Ati alifutwa, ati alifutwa.
Wako kwa Ana.
Hey. After ile matusi zote.
Hiyo nyumba sio ya Hana anymore, juu si yeye analipa rent, sio ndio? Samir ndio analipanga rent.
Ati nope yuko kwa nyumba ya Samir.
Ndio hiyo recording, ndio hiyo recording.
Ndio hiyo Pox, hebu tuonyeshe, ndio hiyo.
Box yako nayo.
Ngoja ngoja kiasi. But nilikuwa kwa hiyo live alafu mimi nikachoka juu alikuwa amemute nikatoka.
Mumeona? Mumemwona Samir?
Ameonekana hapo, hebu nini tena akihag, hebu rudia tena hapo, hebu rudia hapo, hebu rudia Poxi.
Ebu rudi yako, ebu rudi yako.
Aya, ndio hiyo. Bali alikuwa anafanya, mimi nilichoka nikatoka hapo juu alikuwa amemute mic yake udem.
Rudisha sauti ya hii video. Hii video ina sauti.
Ndio huyo, angalia, ndio huyo guy, ndio huyo, mmeona guys, ngoje. Hebu Poxi, hebu hivi guza hapo kwenye yako wenye anaonekana. Aya, alafu umake sure umemguza hapo. Ndio huyo. Angalia, si ndio huyo?
We, sasa mbona anajificha ama anaogopa Diana?
Kuna message nilipata naye mahali judge inasema ati alishavutwa kazi sijui something, then akakuja akasema ati nini yake ilikataa haiwezi renew sijui something and stuff and stuff and stuff hivyo. Kumbe it was true. Yeah, ehe, ndio hiyo. After ametukana hiyo yote guy.
Alafu mtu aliandika hapo chini, mbona Samira anajificha ama amekuwa broki broki?
After ile matusi zote guys, anichekeshe we. Tuko poa, tuko poa nini, tuko poa Catalina. Ah, yo guys. Oh, so, alikuwa analialia hapo.
Aliangalia kwanza, aliangalia kwanza kamera akajihuzunisha, watu akawa wanauliza nini, aongei nini kidogo. Ai, nonsense.
Nakwambia TD Siaki amecharazwa na comment section. Wengine wanasema ati wameenda kudelete M-Pesa app.
Nani amedelete
Wacha niwaambie judge. Kama nyimbo yenyewe hata ilipita naye masikio na ikatoka naye masikio ingine.
Wewe
I swear, acha niwaambie mimi ni kurutu mbaya sana.
TD, tunakupenda vile uko.
Nothing, hakuna.
Si hata mimi mnanipenda na mikono zangu zenye ziko na hips.
Tena wapi? Eh, ngojeni we.
Mnanipenda.
Wafanyanga ujinga sana. Tena waambia hata enda studio, eka nyimbo ingine tena. Unafikira ni mimi TD ati like sijui utanifanya aje. Ati utani pin down. My friend, utajifanya we ndio delulu. We ndio motherfucker. Ogopa, na niogope, muniogopeni sana.
Uzuri huwa tusikizi. TD, TD
Eh?
Lakini kenye nimenotice guys,
uzuri sisi huwa tusikizi, unaona, au ndio wako na kazi ya kufanya.
Unajua unafikiri ati mimi ni nani guy, nyinyi mtajiaibisha wenyewe. Acha nikwambie tu ukweli.
Smart girl, unajua kenye nimerealize ni saizi mtu yoyote mwenye ako hapa juu, Diana akikua, ukionekana huko nje ka ukijua unataka kuwatakiwa hapo tu penye hapo ndo
Yes. We jana nilienda kwa platform ingine comment section, walai nilitusiwa.
Kwanza nimesikia mahali ati nimeona mahali comment section ati pia ati ripotini account ya Ankush juu anashindanga na hawa.
Mm?
Si nimeiangalia, nimei screenshot. I swear wewe unasema vitu kaa hizo.
We, mi
Ati Ankush na Smart Girl.
jana nilipelekwa mbio.
Seriously.
Nakwambia jana nilipelekwa mbio TD hadi nikajipata hapa. Nilipepetwa na comment section.
Wapi? Wapi?
He, si mkicharazana huku mi na mi nilikuwa ile side ingine comment section. Nikimwaga mabomu huko. Nakwambia nilikimbizwa hadi sasa ya mwisho nikaona hapa ni block. Nikarudi nyumbani.
ukarudi Smart girl.
Nilikuwa nasikia toka hapa blog.
Ngoja, hadi kuna ingine aki, ngoja, kuna ingine nimecheka yangu yote.
Mm.
Ankush ameenda akarekod umeblokiwa, the host blocked you, imeandikwa hivyo.
Sasa unaona TD, unaona hiyo nini video yenye ameblokiwa.
Oh, nimecheka.
Sasa na mimi nilienda tu kuingiza hivi kichwa kama nimebebwa juu juu, hata siku record kitu, ilikuwa tu record.
Na mara ngapi nawaambia Smart Girl, fanyeni hivi, tumieni sudo, msiingie.
Nikajipata.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.